Waislamu, katika swala la kumsifu mtume hali ya kuwa sisi ni wenye afya na tukiwa duniani, kwetu sisi tulifanye ni jambo la wajibu. Embu sikia hapa, huenda ukajifunza kitu. Sayyiduna Yusuf kana jamilun, kiongozi wetu Nabii Yusuf, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mzuri sana. Sayyiduna Musa kana qawiyun, kiongozi wetu Nabii Musa, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mwenye nguvu. Sayyiduna Ibrahim kana halimun, kiongozi wetu Nabii Ibrahim, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mpole sana. Sayyiduna Ismail kana baru, kiongozi wetu Nabii Ismail, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mwema sana. Sayyiduna Ayub kana saburu, kiongozi wetu Nabii Ayub, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mwenye subira sana. Sayyiduna Al-Khidir kana alim, kiongozi wetu Khidir, Qur'ani imemsifu kwamba alikuwa ni mwenye ilmu tena ya kujua mambo ya siri kabisa, yale yasiyoonekana kwa jicho la kawaida. Lakini ona kwa Mtume Muhammad, wa Sayyiduna Muhammad kana jamilu, Mtume Muhammad alikuwa ni mzuri, Yusuf haingii hata kidogo. Waqawi, na alikuwa ana nguvu, Nabii Musa hazigusi nguvu zake. Wahalimu, na alikuwa ni mpole, Nabii Ibrahim haugusi upole wake. Wabaru, na alikuwa ni mwema, Ismail haingii katika wema wake. Wasaburu, na alikuwa ni mwenye subara, Nabii Ayub haingii katika subira aliyokuwa nayo yeye. Waalim, na alikuwa ni mjuzi wa mambo ambayo yasiyoonekana kwa jicho la kawaida. Hata Khidir haingii katika ujuzi huo. Lakini achilia mbali yote hayo, yeye ndiyo kiongozi wa mitume wote. Wa huwa shafi'una yauma alqiyama, pia yeye ndiyo kiongozi wetu sisi siku ya Kiyama. Ala yastahiqu lana an nusalli alayhi, hivi sisi hatustahiki kumtakia rehma, kumswalia kipenzi chetu mwombezi wetu Mtume Muhammad? Waislamu tubadilike, tujitahidi katika hili. Hakika hata tukibishana masala mengine yote ya maulidi kuwa bida na nini na wasiofanya na wale wanaofanya, lakini swala la kumswalia Mtume Muhammad, hili ndilo litakalotusaidia huku tuendako. Utapata thawabu nyingi sana zitakazokuongezea katika mizani yako yaumul